Pongezi tena pongezi sana. Rais William Ruto ameanza rasmi ziara yake katika kaunti ya mkoa wa Nyanza na Magharibi leo akizuru kaunti za Kisii na Nyamira. Ziara ya Rais Ruto ikionekana kulenga kuishawishi jamii ya Abagusii kumuunga mkono. Ikumbukwe kwamba ziara hii ya Ruto kaunti ya Kisii ni ya tatu kwa muda wa siku 30 tu. Bramo Bwire na tathmini ya ziara ya Rais Ruto kule Kisii.
Baada ya kuhudhuria ibada ya shukrani siku 4 zilizopita, Rais William Ruto alirejea tena katika kaunti ya Kisii. Akiwa hapa, Ruto kwa mara ya kwanza alitangaza kwamba yupo tayari kubuni afisi ya afisa mkuu wa upinzani.
Sasa nimerahisisha kazi yao, nataka kuwatengenezea ofisi ya leader of opposition. Nimechukua mawaziri, nimewapeleka bunge waulizwe maswali. Wanakuja kuchoma mali ya wananchi kwa sababu wananchi wamekosa nini? Nyinyi mmewakosea?
Ziara ya Ruto eneo hili ambalo kwa muda mrefu limemuunga mkono kinara wa upinzani Raila Odinga zikianza kuibua minong'ono. Na alipowahutubia wenyeji katika soko la Nyamasege, eneo bunge la Bomachoge Chache, Ruto alidokeza sababu fiche za ziara yake kwa kumtaka gavana Simba Arati kuvuka sakafu na kujiunga naye,
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mtu ya ODM, wewe Simba. Sasa wewe vile nilihama, si hata wewe uhame, mimi tuendelee pamoja. Hiyo ni ya kwanza. Ama namna gani? Na unaona vile nimehama, nimejipanga panga, wewe huwezi kujua. Ukifuatana na mimi hapo mbele unaweza namna hiyo.
ombi ambalo gavana Simba Arati alionekana kulipuuza.
Kubali na sisi tukua pande hii ndio tunaelezana, hatupigani. Wewe ukipata Simba ameenda mbali unaita yeye Simba, vipi tufanye kazi, na tutaendelea kufanya kazi pamoja kama serikali moja.
Rais Ruto aliungwa mkono pakubwa maeneo ya kati na bonde la Ufa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Amekuwa mbioni kurusha ndoano katika maeneo yanaonekana kuwa mayatima baada ya uchaguzi huo. Ruto pia akitumia ziara hiyo kutoa ilani kwa wafanyakazi wa umma wafisadi.
Wafisadi wote maneno yao ni tatu. Number 1, wahame Kenya. Number 2, waende jela. Number 3, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno ingine. There is no other place ya kujificha.
Viongozi walioandamana na Ruto wakimtaka kutolegeza msimamo kuhusu serikali ya nusu mkate.
Wewe Your Excellency umekuja hapa unazungumza na maendeleo. Mimi nikitoka hapa nitazungumza na wenzangu. Wale pia wanakutana Bomas wazungumze tu. Mazungumzo si mbaya, wazungumze tu mpaka 2027. Kuzungumza si mbaya, waendelee kuzungumza, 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 kuzungumza. Ikifika wakati ya kura tutapiga kura.
Mimi nashukuru kwa sababu maandamano imekwisha, na nitangaza nikiwa hapa Kisii, hakuna serikali ya mkate nusu na hakuna hata slice moja, kwa sababu kuna uchaguzi miaka 5 ikikwisha na Wakenya wataongea tena.
Sisi viongozi wote, hata hawa ndugu zetu ambao wako kwa upinzani, tutahakikisha tunawaleta, tusukume ajenda ya serikali, tuhakikishe watu wetu wa Kisii wamepata maendeleo.
Rais Ruto alikagua ujenzi wa barabara katika eneo bunge la Bomachoge Chache kabla ya kuelekea Borabu na hatimaye Sironga katika kaunti ya Nyamira. Hapo kesho Rais Ruto ataendeleza ziara yake kwa kuzuru kaunti ya Busia. Bramwell Bwire, KTN News, kaunti ya Kisii.
Na vuta ni kuvute inazingira ziara.